Naam, swala jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naomba dua tunayetakiwa kusoma wakati wa kutia udhu. Naam, jawabu la swala hili, kabla kutia udhu soma bismillah kama ilivyothibiti katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama katikati ya kutia udhu hakuna dua iliyothibiti wala maneno katika hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini baada ya kumaliza kutia udhu ipo dua imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo akipokea Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala ma minkum min ahadi yatawadda fayublighu au fayusfiqu alwudu thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabu aljanna athamaniya yadkhulu min ayyiha sha. Rawahu Muslim. Kipokea Umar bin Khattab radhiallahu anhu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakuna mmoja wenu yoyote anayetawadha udhu akafikisha udhu vizuri kila sehemu inavyotakiwa, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kwa hivyo hii ndio dua yenyewe, ila Mwenyezi Mungu atamfungulia milango ya peponi minane, aingie anaotaka yeye kuingia, basi aingie. Hiyo ndio dua ya baada ya kutia udhu. Wallahu a'lamu wa ahkam.